Mzee wa mida inakuwaje?
Fresh, uko vizuri?
Uko poa?
Kama kawaida.
Bwana, Stars wametolewa pale Morocco na timu ya taifa ya Morocco kwa bao 1-0. Lakini kelele zimekuwa nyingi sana kuhusiana na muamuzi na mchezo mzima ulivyo. Nipe picha yako kwanza jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa, unauonaje na wewe mpaka tulivyotamatika pale dakika 90?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. By the way, Gamondi alikuja na plani nyingi sana kwenye ule mchezo. Nilizungumza kwamba Gamondi ni kocha ambaye ni kocha kweli, sio mpanga koni. Nishapiga story sana kuhusiana na kocha Gamondi. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana mbinu nyingi sana kwenye timu yake, anaangalia aina gani ya mpinzani ambaye anakutana naye, alafu yeye anaangalia aina gani ya wachezaji ambao wanao, alafu anakuja kupanga lineup yake. Na ndio maana kwenye ule mchezo wa jana dhidi ya Morocco, mpaka Morocco yenyewe kuna wakati wakachanganyikiwa. Wakasema hii ni combine ya timu ya taifa ya Argentina, timu ya taifa ya Brazil, timu ya taifa ya Angola, timu ya taifa ya England, yani timu za taifa za German, yani combine ya moto mno.
Moto mkali
Yani kuna wakati wale wa Morocco ile dakika ya tatu tumewakosa, tumewapunyua punyua. Kichwa cha Msuva kikaenda nje, pale ndio tulikuwa tumewanyongea humu. Washukuru Mungu.
nyuma ya shingo.
Washukuru Mungu alikuwa sio upande wetu. Yaani wale yaani jana tungewalisha kitimoto jana. Wale Waarabu wangekula kitimoto haramu, wangealisha vibaya ovyo. Yaani dakika ya tatu tumewanyupua nyupua, chale wakachanganyikiwa. First half imeisha nyau nyau. Unaelewa? Second half mpaka dakika 60 jasho linatoka. Ule Ashraf Hakimi jana alikuwa overlap. Sasa tabia kwa overlap kwa PSG. Jana aki overlap tu watu wako shimoni. Watu wako shimoni. Kwa kifupi jana Gamondi nimpongeze, alikuja na plani nzuri sana. Wale watu watizame tu vile vile, lakini ukiwa na timu yako mpeche mpeche unafungwa nyingi na wale majamaa. Yaani kama ukisema tu tuende una mbinu, kocha tu mpanga koni, una mbinu, wanakupasua chuma 7, chuma 5.
Kwa si 1-0 hapo tumefanyaje sasa?
Tumeimprove by the way, na tizama hata goli lenyewe lilofungwa. Goli la kumsifia mpigaji, goli la ufundi. Diaz anacheza Madrid she. Kamwangalie Masalanga amekaa wapi? Amekaa hapa. By the way akufinya lango vizuri. Kwa sababu ule mpira aliopiga ni wa ufundi. Una option hizi mbili.
2.
Atie kamba, atoe vyote wafunge kwenye box. Kwa hiyo Masalanga alivyokaa akakaa center katikati kwa ajili ya kulenga, kama akipiga V-post apangue hivi. Akuwaza kama atapasua hapa. Zole za Madrid she kashazoea kukutana watu kibao huko Getafe sijui na nani. Kapasua hapa hapa net imeingia. Simdai. Yaani Stars hatuwadai. Ila mimi nitakufa na Bobo Traore.
Kafanyaje sasa?
Mimi ukinichagulia tu naweza nikamtukana matusi yote duniani, ingawa hakuna matusi mapya, lakini naweza nikamtukana Bobo Traore, mpumbavu sana ule jamaa.
Nini shida? Nini shida?
Mwamuzi wa ule mchezo ana akili hata moja kutoka Mali, mtu jeusi ana shadadia wa Morocco. By the way, wa Morocco anampenda ule jamaa vibaya mno.
Za ndani sasa hizo unatuambia mzee wa utondoti.
Yaani anapendwa sana. Yaani katika maisha yake ya kuchezesha mechi za kimataifa, Bobo Traore amechezesha mechi 8. Morocco na mataifa mengine mechi 8. Yaani hizo ndo mechi kubwa, mechi nyingi ambazo amezichezesha kwenye maisha yake ya soka, game 8 dhidi ya Morocco. Game 8 hizo Morocco kashinda zote. Katoa penalti hizi 3, karuhusu bao hii 1. Huyo kocha, huyo mwamuzi ataacha kunyonga mbele ya Stars. Washachanganyikiwa, yani washachanganyikiwa. Stars akimgusa mtu hivi njano. Wao wakigusa na kaza. Eti kuna muda Ashraf Hakimi amemchezea alafu Simon Msuva kampandia hivi kama unakumbuka. Hajampa kadi, eti anamfuata eti Hakimi nini, anacheka anacheka cheka. Wewe mtu mwenyewe mweusi. Kwa nini washadadia Waarabu? Bobo Traore, yani kwa nini washadadia Waarabu? Inafika pahala dunia nzima imeona. Mimi ndio maana naelewa sana wazungu wanavyosema kwamba michuano ya Afrika, tena waiti michuano ya Afrika, sasa michuano ya watu weusi haina maana. Nimeelewa jana. Yaani michuano ya watu weusi ndio hii haina maana. Nimeelewa wale Waingereza wanavyosema. Kwa sababu hakuna haki. Unaona kabisa timu inaonewa. Huyu Morocco anabebwa, sio tu jana Morocco amebeba mechi nyingi. Sehemu ambayo wanafanya madhambi kwenye tuta, mwamuzi afuniki. Sio tu game ya jana. Yaani kwa kifupi Morocco anaandaliwa kuwa bingwa wa AFCON, lakini hawezi kuwa, hana hiyo timu ya kuchukua ubingwa. Mara yake ya mwisho kuchukua ubingwa Morocco ni 1976. Kizazi cha huko cha 4 sijui cha 7 sijui 76, si mtu sasa hivi si mzee, wengine tushazika. Ndio mara ya kwanza na ya mwisho kuchukua hiyo taji ya AFCON. Kwa hiyo wanafanya figisu figisu ya kuandaa ili wawe mabingwa, kwa sababu ipo kwao, michuano iko sebuleni kwao. Lakini ile quality au kikosi bora cha kuchukua ndoo ya AFCON hawana. Mimi nakwambia kwa timu jana tumecheza nao sisi Stars. Mimi ni mzalendo by the way. Mpaka nimevaa na jezi.
Tunaona jezi.
Mimi ni mzalendo, sawa. Morocco hawezi kuchukua ndoo ya AFCON.
Never ever forever. Hawezi hata wazika kina nani hawezi kuchukua. Hana kikosi hicho cha kuchukua ubingwa.
Achukui kwa michuano hii au mpaka michuano inayokuja?
Hii michuano ambayo tuko sasa hivi wameenda robo finali. Hapasui hapo. Yaani Morocco ndio mwisho wake hapo. Unajua vitu vya dhuluma siku zote vitaonekana. Havifiki mbali, dhulumati haifiki mbali. Yaani ukimdhulumu mtu, nafsi ya mtu ikiwa inanungunika Morgan, huwezi kufanikiwa. Wewe juzi siku watu wamewadhulumu wenzao hapa, mwingine kapata ajali, mwingine amelazwa anaumwa. Hela, yani dhuluma, ukimdhulumu mtu hela, ukimdhulumu mtu kimapenzi,
Nani kapata ajali bwana? Mzee mwingine anaumwa.
ukimdhulumu mtu kitu chochote,
Mzee wa mida, nani kapata ajali na mwingine anaumwa?
lazima nafsi itanungunika na lazima tu utapata matatizo. Watu wamedhulumiwa juzi hapo babu, nawe hujui vitu. Watu wamedhulumiwa juzi hapo KMC, kulikuwa kuna mchezo wamedhulumiwa, mwingine kapata ajali kavunika vidole wamemshona shona, mwingine uko ndani kalazwa, hela za watu. Dhuluma, ukimdhulumu.
Jasho la mtu aliliwi bure.
Of course ukidhulumu mtu nafsi yake itakuwa inanungunika. Ah, Morgan kanidhulumu.
Sasa mzee wa mida, hem niambie wewe unajuaje kwamba hichi mtu alichokipata ni kwa sababu ya dhuluma?
Dhuluma sio nzuri.
Unajuaje? Labda kama ni mipango tu ya Mungu na mambo ya kimaisha.
Mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, nafsi inavyodhulumika. Ah, mzee wa mida, mimi nimefanya kazi kwako hujanilipa na natumia si unajua akili na nanungunika vile, wewe huwezi kufanikiwa hata siku moja. Unajifanya yeye nina hela na nini, lakini nitafika pale utapata majanga, utapata ajali, una chombo chako cha moto. Sijui unaelewa, umelala tu ghafla moto wewe umetokea ndani. Majanga kwa sababu nafsi za watu. Ndicho ambacho kimemkuta yule Bobo Traore. Mimi nakwambia yule Bobo Traore, sisi wa Tanzania zaidi ya 60,000 tumenungunika sana jana. Tumelia mpaka sauti jana ilikauka by the way. Sasa ule Bobo Traore ni mtu huyu mmoja na wale washika vibendera wake. Second half wanakaa na kiongozi mmoja hajajulikana ni nani yule jamaa, amevaa suti, ana smartphone yake kawaida, ana smartphone kashika, akawaita, akaonyesha kama kuna hela imeingia hivi kwenye akaunti yao. Wakapiga na makofi eti hivi. Yaani Mwarabu anabeba, yani anabeba vibaya ovyo Morocco. Mimi nakwambia katika maisha yangu mimi ya mpira mpaka nimekuwa sasa hivi mtu mzima hivi, mtu mzima huu na ndevu kibao, sijawahi kuona matokeo mabovu kama yale. Lakini Morocco, by the way, yule mwamuzi Bobo Traore alishakuwa nyonga Simba na Al Masry tusisahau pia.
Ya Morocco.
Alishakuwa nyonga Simba na Al Masry. Kwa hiyo ndio kawaida yake. Yaani yule anapenda kwa usudu wa Arabu. Mtu mwenyewe anatoka Mali. Taifa chafu, Mali ni kubaya Mali.
Au tumtume Djigui Diarra.
Mali ni kubaya kwa nini Mali?
Tumtume Djigui Diarra.
Djigui Diarra afanya nini? Atufikishie ujumbe wetu au amtupie majini. Mimi nakwambia, sikia Kalista, mimi nakwambia Stars tumetoka by the way, tumekubali tumetoka. Lakini legacy imebaki pale Morocco jana. Yaani cha moto amekiona. Kuna muda ule Hakimi alikuwa anasema, hivi ana huyu Zimbwe ni anacheza Barcelona? Huyu Haji Mnoga anacheza Madrid, mbona kama ametupalia? Gamondi alikuwa kafulu mkoko beki hawa watano. Ile zipo ambayo alifunga hivi Gamondi. Wale Morocco ina wachezaji kutoka Madrid, ina wachezaji kutoka Stuttgart, ina wachezaji kutoka AS Roma, Ashraf Hakimi kutoka PSG, ina wachezaji kutoka timu kubwa barani Afrika.
Madrid. Ulaya.
Kuna jamaa akacheza mpaka AC Milan yuko pale. Lakini wameshindwa kuifumua safu ya ulinzi ya kipa Hussein Masalanga, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, Haji Mnoga na Mohamed Hussein Zimbwe JR. Juu yao yuko Alphonse Mabula na Novatus Dismas. Kuna wakati Stars kwa cheza wanne mmoja pale juu, wanne mmoja. Yaani ina flow sex football. Mabeki wanne alianza nao. Alafu yani kadiri wanavyokuwa wanacheza anabadilisha mfumo. Gamondi ndio master, akili yake na sense vibaya ovyo. Alianza na mabeki wanne, sawa. Kapombe, no hapana, Kapombe aliingia baadaye. Alianza na Baka katikati. Mwamnyeto. Unaelewa? Aka bavu ya kushoto Zimbwe. Sio unaelewa? Haji Mnoga. Baadaye juu yao Alphonse Mabula. Alafu namba 6 anakichafua vibaya mno. Sawa. Kama double pivot fulani inakuja inakataa, juu watu viungo wako wanne. Si unaelewa? Alafu mshambuliaji mmoja mwalimu. Timu ikawa ina flow, wale wa Morocco wameshachanganyikiwa, anarudi kwenye back 3. Dickson Job ana Dickson Job, Baka, Niliu.
Yes, mzee wa mida.
Mwamnyeto. Yaani alikuwa anacheza sex football kwa sababu ashawa master, ashaingia katika mfumo wake. Kuna second half wa Morocco akachanganyikiwa. Mwanzoni first half alikuja na planning ya kucheza mpira mwingi, pasi za fupi fupi, wanaanzia build up kuanzia chini, wanaondoka. Wakaja kushtua sasa, image dakika 90 hapa tutakuwa hatuwezi kuwafunga. Wakabadilisha plani, wakaja na plani ya kutumia mipira mirefu, crosses na set pieces. By the way alifanikiwa. Lakini Baka alikuwa na win ile mipira ya juu na Mwamnyeto alifanya kazi nzuri sana. Ile story ya Baka kutakiwa na Fulham, mzee wangu anazima. Sio Fulham tu, mimi nataka kuzungumza. Mimi mzee wa mimi anasema Baka ana uwezo wa kucheza timu zote Ulaya. Chelsea ambayo inaungaunga Baka anazima pale katikati. Manchester United Beki mfupi yuko pale Zebacha anaruka kifupi kipilikimu, Baka anacheza vibaya mno pale kwenye ile timu. Unaelewa? Mpeke Barcelona, mpeke Madrid, Rudiger anavyochamba chamba vile, Baka anazima. Jana ameonyesha ubora mkubwa sana, mipira juu yote kwa Nawin Mwamnyeto ameonyesha watu, yaani Mwamnyeto amewaambia watu kwamba mimi bado ni mzima.
Sijaisha.
Sijaisha, si mnanitukana. Mimi ni mzima, mipira ya juu yote ni yeye, kazi chafu anazichafua. Combine kati ya Baka, Mwamnyeto, Dickson Job, Gamondi anawajua. Yaani kuna muda Gamondi kwa anabadilika tu, Haji Mnoga acheza juu, hapa Job ka kulia, timu inavyozidi kwenda anabadilisha formation tu.
Yuko nyumbani.
Kwenye
Sawa, kwa kiwango ambacho ameshaonesha Mwamnyeto, tutegemee kumuona zaidi sasa akipata nafasi tofauti na hapo awali pale Young Africans.
sasa shida ya Yanga kuna vyuma vingi kwenye ile eneo la ulinzi. Yaani
Unaanza muonyesha kujipiga pini.
kuna watu, yaani maana yake lazima ongeze, yaani Mwamnyeto lazima ongeze
Mzee wa mida, umesema watu wanaweza kucheza Ulaya, watashindwa kucheza Young Africans.
yaani matumizi ya makocha pia. Yanga ana kocha mpya by the way, Pedro Goncalves, si ndio? Kocha Stars ni Gamondi. Gamondi ashafanya kazi nao watu anawajua jinsi gani anavyocheza. Na nishakwambia Gamondi ni mtu wa planning, yani ni mtu wa mbinu nyingi mno. Sasa turudi kwa Baka, kwa Mwamnyeto.
Turudi kwa Baka sasa. Kwa Mwamnyeto.
Mwamnyeto pale Young Africans, angalia watu wanaocheza nao. Yanga ukuta wake ni Baka, Dickson Job, mabeki wa kati hao. Unaelewa? Bado kuna mtu anaitwa Frank Assinki amekalia mbao ndefu pale. Ajue anacheza lini. Unaelewa? Bado kuna Mwamnyeto. Kwa hiyo ili kupenetrate pale Mwamnyeto, kupangua ule ukuta wa Baka na Dickson Job, manake kocha lazima achague, ajiriski, acheze na back 3 au abadilishe mfumo. Akicheza na back 3 Mwamnyeto anacheza. Na maanisha kwa nini unajua? Mbavu ya pembeni kule Dickson Job, katikati Mwamnyeto na Baka, hiyo atacheza. Lakini akicheza na beki wa nne Baka hawezi kuanza, nani Mwamnyeto hawezi kuanza, Baka, Dickson Job 4 na 5 sentafu wao. Israeli Mwenda, Shedrack Kiboka kama Zimbwe JR. Hao ndio ukuta wa Young Africans, panga pangua. Juu yao pale juu ndio kuna kuuana, Mungu wangu. Sijui itakuwaje. Sijui yaani Yanga msimu huu atauana sana sana, kama ndio wanalogana ile kupigana mispa, alafu na Mzize naye ameanza Mzize ameshaanza kupasha.
Tupe kidogo.
Mbona kuna hatari hiyo Yanga Afrika msimu ujao. Hapo kwenye namba 6 hapo kazi moto utawaka. Kuna moto utawaka. Kuna Damaro ameongezwa.
Na dirisha dogo anasema kuna watu wanaingia.
Tayari kashaanza Damaro, unaelewa? Kuna Duke Abuya, unaelewa? Uko juu ndio kuna Mudathiri, kuna kina Pacome, kuna Max Nzengeli, kuna kina Momo Dumbia. Bado hajaondoka, ni wapo. Yaani maana yake kocha Pedro akikaa kwenye mazoezi pale hivi kitabu anakaa hivi. Anaangalia. Unajua kuna wakati timu yako ikiwa na mastaa wengi mpaka unachanganyikiwa. Unakumbuka ile PSG na mastaa wengi sana, kuna Neymar, kuna Messi, kuna nani. Yaani mpaka unakaa unafikiria kuna Di Maria sasa hivi nimwanzishe nani? Inakupalia mwisho wa siku sababu wote ni mastaa, wote wanajua, anaanza anajua, anakaa benchi anajua. Kwa hiyo Pedro Goncalves akae kwenye uwanja mazoezi aangalie namna gani ya kuseti kikosi chake. Lakini kwa Mwamnyeto performance ambayo ameonyesha hivi, akiingia na Baka, yani kuna faida kubwa mimi naiona kwa Yanga akianza na mabeki watatu. Mwamnyeto utakuwa una enjoy balaa lake. Yaani sema shida timu za ligi kuu hazieleweki zinachezaje, ndio shida yake ndio hiyo. Yaani timu za ligi kuu huwezi kujua anakuja na mpango gani. Unaweza ukaja na Baka kumbe wale majamaa hawapigi mpira juu, yaani uwezo ni mdogo timu zingine. Kwa hiyo Gamondi yani alipata faida kumtumia Mwamnyeto kwa sababu wale majamaa wanajulikana ndo aina yao ya football. Mipira yao ya juu, Waarabu, Tunisia mipira yao ya juu, Morocco mipira yao ya juu, Nigeria mipira yao ya juu, ndio maana kaanza na Mwamnyeto. Sasa shida timu zingine za ligi kuu hazieleweki, yani hazina mbinu. Unaweza kaja na Mwamnyeto kumbe watu wanapiga chini wakamkimbiza Mwamnyeto watu akaonekana hana nguvu. Unaelewa? Kwa hiyo of course tuzungumze ukweli kwenye mikimbio Mwamnyeto sio mzuri kwenye kana kasi. Lakini kwenye mpira wa juu ni mzuri sana kwenye kuwin. Sasa shida watoto wa ligi kuu hawa watoto hawaeleweki wachezaji. Unaweza kumpanga Mwamnyeto kumbe watu wanakimbizana hivi. Mzee watu ulimi ukawandala.
Watu wanapita uvunguni humo humo.
Ulimi ukawandala. Ukajuta kwa sababu umemwezesha Mwamnyeto. Lakini kama timu inacheza mpira wa juu ata win. Mimi nitachagua Yanga muenjoy Mwamnyeto kwenye mechi za kimataifa. Mechi chache wapinzani unawasoma mbinu zao kuliko ligi kuu. Ligi kuu utakwenda kukutana na Mungu plani hawana. Papatu papatu kamba. Sisi ndio tukimbizane. Yaani angalau labda ucheze na Azam FC, lakini Azam FC no sio nature yao mpira juu. Kwa hiyo mimi ningeshauri Mwamnyeto atumike au tumuenjoy vizuri Mwamnyeto kama tulivyomuenjoy kwenye kimataifa, kwenye michezo ya kimataifa.
Sawa, mzee Mida nikukatishe kidogo hapo. Nataka turudi kwenye AFCON. Tumetoka AFCON hatua 16 bora, tukitoka na makilio kikubwa cha taifa kwamba refari ametunyanyasa, wametupuna.
Watoto wa Swahili wanasema hivyo. Lakini tunakuja 27 sisi tutakuwa waandaaji wa AFCON zikiwa nchi tatu hapo, si ndio?
Ndio. Tanzania, Kenya, Uganda.
Sasa niambie, tunakujaje 27 na sisi kwa sababu wanakuja nyumbani. Wao nyumbani kule wamefanya walichokifanya na sisi tumeishia hapo. Tunajiandaa vipi na sisi kukabiliana na mambo kama hayo ambayo yasitokee kwamba refari kafanya hivi kafanya hivi, tunafanyaje
Nitazungumzia kwenye engo hizi mbili. Engo ya kwanza nitazungumzia kwenye issue ya figisu figisu, lakini engo ya pili nitaizungumzia kwenye issue ya maandalizi yenyewe ya AFCON. Umeona ya AFCON imetufundisha vitu vingi sana. Nazungumza kwenye eneo la nje ya uwanja kidogo kwenye figisu. Umeona jana kuna wakati wa Morocco alifunga bao likala offside. Utosi alipiga yule striker wao. Anacheza Ulaya, alipiga utosi. Ikawa ni offside by the way, si ndio? Wakawa wanachagiza kwamba wanashanikiza kwamba nendeni kwenye nini? Kwenye VAR. Nendeni kwenye VAR, nendeni kwenye VAR, sijui unaelewa. Baadaye VAR kumbe kawahukumu kabla ya kupiga kwa madhambi, lakini jamaa alipopiga utosi ikawa ni offside. Wakakosa ile bao. Kwa hiyo wale walikuwa na umoja mkubwa sana. Sisi Tanzania ni sisi, yani sijui niseme sio Tanzania ndo tulivyo, maskini ya Mungu. Sisi ni Wakatoliki sana, tuko hivi. Yani sisi ni Wakatoliki mno, yani tuko hivi. Tunafanywa madhambi sisi tuko hivi tu. Imagine ile tukio ingekuwa kwa Morocco. Wale wachezaji wote wangemfuata mwalimu mwamuzi mpaka wangemshika tena na masikio hivi. Wangemsukuma. Nenda kwenye VAR. Lakini sisi ni Wakatoliki tuko hivi, Mungu tuendeni jamani, tufunike kombe. Haitakiwi hiyo hivyo, kama mbwai na iwe mbwai. Mtu akimwaga mboga, mwaga ugali she, tusile. Tulale na njaa. Ubaya ubwela. Sisi magesi kwa nasema ubaya ubwela, udugu mala ndo ule ambao tumefanyiwa. Ile ni somo tulichukue. Sisi ni waandaaji ya hii michuano. Sawa. Figisu kama zile tuendelee nazo. Unakuta mtu yuko Benjamin Mkapa hapo, stadi kashapigwa chuma, mtu goli hamuelewelewi, amwambia hata mwamuzi amfuate kuwatikisa. Sisi tunachukua mpira tunapeleka kati. Bwana Samatta pia tuende tuanze. Watu wanaumia. Tunaelewa? Hiyo engo ya kwanza. Engo ya pili, tujifunze kwa washikaji wameendelea mno. By the way, niwapongeze serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Imejitahidi, viwanja viko super. Mpaka 2027 mimi nakwambia tutaenjoy football katika viwanja vipya. Arusha pale maandalizi ni mazuri, Dodoma maandalizi ni mazuri. Kwa hiyo kwenye issue ya viwanja tuko vizuri sawa. Taifa maboresho ni ya kisasa, New Amani uko vizuri. Yaani kwenye issue ya viwanja sisi hatuna shida. Labda Kenya tutie aibu na Uganda. Sisi tumewazidi, tuna viwanja vizuri vingi. Kenya tutie aibu kweli, wa Kenya tutie aibu na Uganda kwa sababu ukiangalia viwanja vyao kama vile wanalisha ng'ombe na mbuzi. Wa Kenya hao wana maneno mengi TikTok, maneno mengi TikTok, lakini miundombinu yao ni mibovu. Issue nyingine ya tujifunze pia kwenye issue za ki usalama barabarani. Wenzetu waliimprove sana, wameonyesha namna gani mtu kwenda kiwanjani, barabara ziko busy na nini, ziko busy, yani zimefungwa, mnaenda vizuri, hakuna noma. Hicho kitu tujifunze. Naona ulinzi uko vizuri, mechi zilikuwa Benjamin Mkapa wanajitahidi kubalance hivyo, na niwapongeze pia. Kwa hiyo hii AFCON ijayo kwenye issue ya mpira sasa, na ndio maana amemchukua Gamondi kwa sababu sasa hivi plan yao Stars, Gamondi kusuka Stars kuanzia sasa hivi, yani moto uliona ule, moto uliona ule ni hatari.
mpaka 27 hiyo?
27 vijana, ni Gamondi timu zote akabidhiwe yeye, mbinu zake kuanzia watoto wadogo wote za wa Stars.
Na tumeona taarifa ya tunafahamu kama Gamondi kabla ya kwenda AFCON akiwa kama kocha mkuu wa Taifa Stars, Gamondi alikuwa na nafasi pale Singida, lakini tumeona ametanguliwa na kuna mtu mwingine. Hii imekaaje pia? Hem, tuelezee, kuna mtu anajiuliza sasa itakuwaje? Inamaanisha Gamondi tena hayuko Singida, mashabiki wa Singida nao hawaelewi. Hii imekaaje?
Hata pale siku Gamondi amebadilishiwa majukumu, sio kwa kocha mkuu. Kwa sababu amebadilishiwa majukumu, ile nafasi yake amekaa kocha msaidizi ambaye alikuwa ni msaidizi wake David Ouma. Na tunafahamu bala lake David Ouma, sio kocha mbaya, bonge moja la kocha. Tunaelewa, lakini wana meneja pia. Sawa? Wamemtambulisha pia meneja.
Kwa kocha mkuu amekuwa Ouma.
Kocha mkuu ni Ouma, lakini wana meneja Mwarabu Najal.
Na nafasi ya Gamondi,
Wamemtambulisha leo. Gamondi amebaki kama mkurugenzi
kapewa nafasi ya ukurugenzi
wa ufundi, ili asiwe na majukumu mengi ya kukaa Singida, majukumu yake mengi yawe hapa Karume kwa ajili ya kuwaseti mapimbi 2027 wote tuwawashe moto.
Taifa Stars. Sasa wakina nani?
Mapimbi wote hasa Morocco. Mimi nakwambia na Morocco siku akitolewa sisi wa Tanzania ndio tutakuwa timu ya kwanza kushangilia, kwa sababu tumeona kilichotokea. Kwa hiyo umeona kazi ya mkurugenzi wa ufundi Ambao ni Master Gamondi ndio yuko pale. Yao yeye ndio mabosi zao, yani wale wote ndio mabosi wake, mabosi zake wote ni Gamondi, si ndio? Maana yake yule kazi yake ni kuonyesha namna gani structure yetu sisi Singida Black Stars itakavyokuwa, kocha uifate, ambayo tayari tumeshaiona kwenye timu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo yeye anamuonyesha David Ouma, mfumo wetu sisi ni huu, D&A mfumo wetu ni sisi ni huu. Kwa hiyo Singida Black Stars mfumo wetu ni huu, Wa kikazi ni huu.
Usitoke huko.
Ouma pita hapa, timu ikifungwa mimi nakuuliza Ouma, why tumefungwa wakati mfumo unao? Si umeelewa? Yaani sasa wewe ndio site usahau betri na kati ni mfumo wako. Si umeelewa? Usahau mic ni mfumo wako. Kwa hiyo utaulizwa kwa nini mbona sikuona sauti? Ulisahau receiver na kati ipo. Ndio Gamondi naye atamuuliza Ouma, why timu imefungwa wakati mfumo unao?
Sawa, Mzee Hamida, tunaenda AFCON 2027. Wachezaji gani ambao wamecheza 2025 26 ambao hatutawaona AFCON 2027?
Ameshazungumza, Samatta akazungumza, nguvu zake zishaisha. Hata Nguvu zishaisha.
Nini zimeisha? Nguvu
Nguvu za kucheza
zimeisha.
Zimeisha. Amesema mwenyewe by the way, nguvu zangu zimeisha. Sidhani mpaka 2027 kama nitakuwa na nguvu za kucheza. Hata kama kocha akiniita insha Allah. Lakini kwa moto wale watoto Morgan, wakina Mombwa, wakina Alphonse Mabula, Novatus Dismas, Dickson Job, tunaelewa, Simon Msuva mzee, lakini wakina mzee, na mzee naye atakuwa amesharudi mashallah. Hiyo timu ni hatari.
Na mwingine nje ya Samatta ambaye hatakuwepo.
Sijajua Msuva atakuwaje, lakini Msuva ni mtu wa mazoezi sana. Unajua Msuva na Samatta, Msuva ndo mkubwa eh? Lakini Msuva ni mtu wa mazoezi sana. Sijajua kama nguvu zake nazo zitakuwa zimeisha, lakini ana uwezo wa kusaidia timu. Hata Samatta mwenyewe anaweza asicheze, lakini akakata kwenye benchi pale akaongoza. Umeelewa? Tumeona Onyango, David Onyango
Miaka 40 yule kipa Uganda.
40 wa Uganda. Mamelodi unajua acheze, ni kocha wa magolikipa Mamelodi. Lakini national team aliitwa, lakini alistaafu sasa, oh sicheze tena, wakamuita na amezima, tumeona amedaka vizuri sana Onyango. Kwa hiyo hata Samatta anaweza asicheze, lakini akawa tu na mchango kukaa kwenye benchi vyumbani. Wao kina Ngasa kwa anakuja na wapeni moyo, fanyeni hivi, fanyeni hivi vijana. Tuna claim nyingi sana ya vijana by the way. Mpaka 2027 kuna vijana wengi hapa Bongo watakuwa wamewaka sana. Hao kina Alphonse Mabula wanacheza Ulaya, wakina Mombwa, Lalakia, si unaelewa?
wakina Morris,
Kwa hiyo tuna utajiri mkubwa sana wa vijana. Mimi niwapongeze tu wao, watakuwa umri wao ambao wameenda, wasitutenge mapema kabisa. Yaani wasijitenge mazima. Wakae na sisi hata kwenye benchi la ufundi. Kuna muda inaleta raha pia. Unaona kama Cristiano Ronaldo kombe la dunia huenda asiwepo, lakini atakuwa sehemu ya timu. Ndivyo wanavyotakiwa kama legendi.
Sawa.
Yes.
Cha kumalizia kabisa mzee wa Mida.
Cha kumalizia tuache mdomo. Yaani kuna wachambuzi wanaongea sana, yaani sisi tuandikie mashairi, watoe nyimbo za taarabu, yani wanaongea udo, yani wanaongea sana shit. Hawajui kuna kesho. Yaani kuna wachambuzi wengine hawajui kuchuja vinywa vyao. Nadhani hawa wachambuzi wengine darasani wakasome. Waache ujanja ujanja kujificha kwenye uchambuzi alafu vitu vyao vinaenda viral. Wakasome, waandishi wa habari wajue. Hakuna kozi ya uchambuzi Bongo, ila wakasome wawe na maadili. Kuna mtu unamsikiza huyu mchambuzi anabidi naye achambuliwe. Sasa mbona na makunyanzi mdomoni? Huyu amekula kweli? Yaani mchambuzi nuru mwenyewe, nuru ana nuru. Kwa hiyo cha kumalizia, wachambuzi wawe na star. Walisema sana Stars by the way imewaumbua. Oh, Stars hiyo kama mabao mengi, hiyo kama upige hela, upige hela. Kuna watu waliweka hela first half magoli mengi Stars wameshaliwa mapema tu. Wanalia second half dakika mpaka dakika 60 waliweka hela watu. Mikeka ishachanwa. Gamondi huyo mtaalamu.
Wachambuzi waache.
Wachambuzi waache njaa na kuwasema watu vibaya, wakasome. Yaani ukijua wewe mchambuzi ambaye tumbo lako liko wazi. Sisi unaelewa sasa tumbo liko wazi. Yaani muda wote anataka kula tu. Alafu kumbe akili huna kichwani. Una taaluma ya kupewa mic ya kuzungumza kama mwandishi wa habari. Una ithibati wa kutambui, kasome babu, usijifiche kwenye mgongo. Mimi ni mchambuzi alafu kumbe unaongea vitu vinaenda mbali. Wanatuharibia.
Sawa, mimi nashukuru sana mzee wa Mida.
Shukrani sana.